Kati ya kolabo ambayo tulikuwa tunaisubiria ni ya mapiano ambayo sasa hivi iko mjini na inasumbua sana. Yaani mimi nikizungumza ngoma inasumbua sana, namaanisha kwamba ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Everywhere, Anjella pamoja na Harmonize, Daxo Charlie ndiye amehusika kuproduce, imekuwa mixed by Young Keys. Sasa hivi inapatikana kwenye digital platform zote, TOROKA ya Anjella pamoja na Harmonize. Deezer unaipata, Boomplay unaipata, iTunes unaipata, Apple Music unaipata, Tidal unaipata, Amazon Music unaipata, Audiomack unaipata, Spotify unaipata, lakini pia kwenye YouTube channel ya Anjella unaipata. Ukipita kwenye YouTube channel ya Anjella utakuta ina viewers sasa hivi 6,000, ina premiere tunazungumzia dakika 108 zilizopita ilikuwa iko streamed, eh? Yes, ilikuwa bado haijapanda kabisa. Sasa baada ya kuiposti ina viewers 6,000 sasa hivi. Ebana, ni moja kati ya ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa shauku, ikiwa ina lisali moja, ina likes 3.4K, dislike hakuna hata moja. Inashangaza sana, hatujawahi kuona kabisa ngoma ambayo ina dislike, lakini tunatamani kwamba kadri ambavyo muda unasogea ni kwamba tunavyosikia ni kwamba dislike zilikuwa zimetolewa kwa upande wa YouTube, walifanya kuondoa dislike, ndio maana hatuoni sasa hivi zikiwepo. Hichi kitu tunasubiri tuone kina ukweli wowote na tutaona tu, kwa sababu tume experience pia kwa ngoma nyingi sana. Hata aliyoitwa Diamond Platnumz juzi hatukuona. Anjella ameweza kudondoka na ngoma yake ya kipekee Amapiano kwa mara ya kwanza kabisa, ambako comments ni nyingi sana na comment almost 800. Na TOROKA ni amapiano, ngoma fulani hivi amapiano ya party, yani inaonyesha kwamba all us is like if you want to party unatakiwa uwe na mtoto mzuri. Kama uwe ni wa kiume basi unatakiwa uwe mtanashati, uwe na vinywaji. Yani ngoma fulani ambayo inajielezea kwamba ukitaka kwenda kupati, unaenda kupati sehemu ambayo unapata kila kitu ambacho unakitaka kwenye hiyo party. Kwa hiyo utahitaji vinywaji, utahitaji mtoto mzuri wa kike kama wewe ni wa kiume, kama basi wewe ni wa kike utahitaji danga lako na kila kitu ambacho kitakufanya wewe uweze ku maintain ule muda wako wa kupata, uweze kuenjoy, kama ni kulipa bill ulipe na vitu vingine. Kwa hiyo utahitaji pesa, uta have fun na watu, unaona eh? Sasa kiukweli ni kwamba wakati watu wamelewa zaidi huwa wanakimbia bila kusema bye, ndio TOROKA inaelezea huko ndani. Sasa kwa sababu nipo hapa kwa ajili yako, nitaingia kwenye lyrics na nataka nikusogezee. Inaanza ielele, Anjella anaanza anasema pate alinogi bila piskali, mi siwezagi kucheza bila kunywa vikali. Kama umekuja na danga lako liweke mbali shoga, usije kuninunia, mi nina nyota kali. Meza yenye pombe nyingi mi ndo nakaa, na kama una pesa nikwepe usije ukaumbuka. Pembeni kuwe na shisha shisha, simu kuzipandisha ndisha, na kushusha na kupandisha ndisha, unavyojidhalilisha mi na wanangu. Tunatoroka tunatoro, tukishalewa tunatoroka tunatoroka, hilo limekuganda tunatoroka tunatoroka, simu zisha kupanda tunatoroka. Anjella akaelezea, akaanza ye ye ye, then akasema Harmonize wapo kama sita, kila mmoja ana kreti, usije ukawaita kama hauna bajeti, utasema Cardi B alivyojidabika mapoda, hata maji alipii, waiter muongezee na soda. Oya we sikia, demu akipenda penda sana, bia we changanya na kiroba, asubuhi atakuta ameshafi kishwa kwao na tayari uko soba. Tunatoroka tunatoroka, tukishalewa tunatoroka, hilo dash limekuganda, tunatoroka tunatoroka, steam zishakupanda tunatoroka. Afu kamalizia ya ya ya, amapiano ikawa imeisha. Ngoma fulani hivi fupi sana, ni ngoma ya Anjella hiyo, ameweza kuipakia kwenye digital platform zote, nimekueleza unaipata hiyo ngoma. Lakini pia ni ngoma fulani hivi ambayo ni ya kipekee kwa sababu Anjella amejaribu sasa kugusa kila kona. Torokeni huko mje kwenye dumange, yeah? Yani mtoroke kwenye midumange hiyo, alafu muone huku kwa namna ambavyo Harmonize anacheza na Harmonize. E bana, Anjella mchokozi sana. Imagine jana aliandika caption akasema torokeni huko kwenye midumange yao, njooni muone huku tunachezaje na Harmonize. I say Anjella mchokozi sana. Hatari na nusu, hatujajua ni kwa nini, lakini all is good. Si tumeshapata ngoma, tumeisifia. Kiukweli anajua, amejitahidi. Unajua mtu akija kwenye industry Akitaka kushindana na Aloa Kuta ama akitaka kufanyia vizuri akiwa na express mziki wake, lazima tumsifie. Yani sisi hatuna budi, lazima tuzungumze ile uhalisia, lazima tumsifie mtu, tuzungumze kila kitu ambacho kinaendelea na tuweke wazi kwamba amejitahidi kwa kiasi fulani au hajajitahidi kabisa. Kazi ni kwenu sasa nyie kuwa judge na muweze kuzungumza jambo. Unaachia comment yako, mimi nishakuchambulia, nishakusogezea lyrics. Hiyo ni audio tu, tunasubiri tuone ile video litakuwaje. Hilo ni swali la kila mmoja. Mimi ni DJ Doro, subscribe channel yetu YouTube, lakini pia cha muhimu ni kutana notification kwa sababu yajayo yanafurahisha guys. Bye bye.